Sasa unawezaje ukatoka tu na kusema taarifa hii sio? Na nimemchallenge jana msemaji wa serikali kwamba mimi ni mmoja wa watu ambao tulisambaza ile taarifa. Kama yeye anaamini kweli ile taarifa ni ya uongo, sio ya serikali, haijatolewa na serikali, kama anaamini kweli anipeleke mahakamani leo. Na nimemwona tena leo msemaji wa serikali bila aibu anatishia vyombo vya habari vilivyoandika kuhusu taarifa ile, kwamba sio anasikitishwa, yeye ndio msajili wa magazeti, kwamba anataka kuyafungia magazeti. Mimi ujumbe wangu kwa msemaji wa serikali ni bora akae kimya. Watu wamepoteza ndugu zao, wamepoteza watoto wao, wamepoteza wazazi wao. Hata kama angekuwa amekufa mtu mmoja tu, achana na watu 19. Basi kama hamwezi kuwajibishana, hata kusema sorry. Na wala mna mtu ambaye analaumu ajali. Ajali zinatokea na ajali ni nyingi. Tatizo lililopo hapa ni uokoaji, kwamba watu wetu wamepoteza maisha zaidi ya watu 19 kwa sababu tu ya uzembe katika uokoaji. Na vyombo vya habari na watu mbalimbali wamekuwa wakitaka angalau hatua za kiuwajibikaji ziweze kutokea, lakini hakuna hatua yoyote ya kiuwajibikaji ambayo imetokea mpaka sasa hivi. Juzi imetoka ripoti ya idara ya uchunguzi wa ajali za ndege. Jana msemaji wa serikali ameikanusha hiyo ripoti kwa kusema kwamba ipuuzwe. Kwanza nataka niwaambie waandishi wa habari kwamba ile ripoti ni ya serikali. Ni ripoti ya idara inayojitegemea ndani ya Wizara ya Uchukuzi inayohusu ajali za ndege. Kila nchi ina idara kama hiyo duniani kote. Tanzania imeweka saini mkataba wa usalama wa anga duniani. Ajali yoyote inapotokea ndani ya muda fulani, kila taifa linatakiwa kutoa taarifa kwenye taasisi za anga za kimataifa. Na ile taarifa ya Investigation Unit ya Wizara ya Uchukuzi ni taarifa ambayo imetumwa kwenye taasisi za kimataifa, na iliyosambaa imetoka huko kwenye taasisi za kimataifa. Kwa hiyo msemaji wa serikali anapokanusha jambo ambalo yeye binafsi anajua ni la kweli la serikali, inashangaza sana. Na badala ya kuwafuta machozi watu ambao wamefiwa, tunawatia hasira zaidi. Tunawatia hasira zaidi. Kwamba unawezaje kukana taarifa ambayo serikali imetuma kwenye vyombo vya kimataifa? Unawezaje? Kwamba umeona Watanzania ni wajinga sana, hawawezi kung'amua hilo. Na hizi taasisi za kimataifa zinaajiri watu kutoka nchi mbalimbali duniani. Kuna Watanzania mule. Na huwezi jua, unaweza kukuta labda ndani ya watu ambao wameajiriwa huko ni ndugu zao wamefariki katika ile ajali. Sasa unawezaje ukatoka tu na kusema taarifa hii sio? Na nimemchallenge jana msemaji wa serikali kwamba mimi ni mmoja wa watu ambao tulisambaza ile taarifa. Kama yeye anaamini kweli ile taarifa ni ya uongo, sio ya serikali, haijatolewa na serikali, kama anaamini kweli anipeleke mahakamani leo. Ni taarifa ya serikali. Na nimemwona tena leo msemaji wa serikali bila aibu anatishia vyombo vya habari vilivyoandika kuhusu taarifa ile, kwamba sio anasikitishwa, yeye ndio msajili wa magazeti, kwamba anataka kuyafungia magazeti kwa kuandika kitu ambacho yeye mwenyewe, waziri wake na everybody ndani ya serikali anajua ni cha kweli.
Mimi ujumbe wangu kwa msemaji wa serikali ni bora akae kimya. Watu wamepoteza ndugu zao, wamepoteza watoto wao, wamepoteza wazazi wao. Hata kama angekuwa amekufa mtu mmoja tu, achana na watu 19. Basi kama hamwezi kuwajibishana, hata kusema sorry, kwamba serikali haiwezi kutoka ikasema we are sorry, tulilala kazini, we are sorry, hilo nalo lina uzito. Mnataka what? I don't understand. I really don't understand. Hamwezi kufukuzana, hamwezi kuwajibishana. Come out, say sorry. Baada ya kuzunguka zunguka tu. Me, I challenge the government. I challenge msemaji wa serikali. I challenge anybody in the government. Atoke aseme kwa uwazi, taarifa ile si ya kweli, si ya serikali, sijui haina muhuri, bla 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 za kijingajinga. Wamwambie DPP ani peleke mahakamani. Mimi na I'm telling you, waandishi wa habari, ile taarifa ni ya serikali na serikali imeituma kwenye vyombo vya kimataifa vinavyohusiana na usalama wa anga, na kama serikali haiwezi kuwajibisha watu waliofanya uzembe katika uokoaji wa wananchi wetu, at least iseme wananchi, samahani, tulikosea, tulilala kazini. At least wa say sorry. At least. Na sio hizo kona kona zingine. Na sitarajii kusikia hizo kona kona zingine tena. Come out, say sorry. Watu wamekufa kwa uzembe. Watu wangeweza kuokolewa. Just say sorry. Asanteni sana. Kama mna maswali, kama hamna, tuendelee na mambo mengine.
Waandishi, maswali mengine kwa kiongozi. Yupo? Jitambulishe jina, chombo.
Tutalijibu kwa ufupi sana kwamba swala la mradi wa Kigamboni wa Dege Eco Village ni swala la land for equity. Mwekezaji na mfuko wa hifadhi ya jamii walikubaliana kwamba ardhi iwe mtaji. Of course, namna ambavyo linaandikwa ni kana kwamba ardhi ilinunuliwa, kulikuwa kuna fedha iliyotoka NSSF kununua ardhi. Land for equity haiendi hivyo, ni misconception tu kwamba land for equity unakuja hapa, nataka kujenga hapa, ardhi yangu hii, mimi utanipa asilimia hii. Kwa hiyo calculations zilivyofanywa ndio zikaleta hayo ambayo naeleza. Na sisi it's very simple kwamba kama kuna jambo ambalo linaibuliwa na linaonekana lina mashaka ya kirushwa, ubadhirifu na kadhalika, hatua lazima zichukuliwe. It's so simple kwamba kama uchunguzi umefanyika na imeonekana kwamba kuna tatizo la kiubadhirifu, hatua zichukuliwe. There is no kona kona. Kwa hiyo kwenye swala hilo na mengine yoyote yale, kama uchunguzi umefanyika na imeonekana kwamba kuna upotevu wa fedha, hatua zichukuliwe. Lakini kwa uelewa wangu mimi ni swala la land for equity, ni misconception ambayo sasa sio wajibu wangu mimi kuielezea, ni wajibu wa wahusika kuielezea. Na kama NSSF wameamua kuuza ule mradi, tutaona hiyo value itakayopatikana kama itarejesha fedha ambazo zimeshatumika katika mradi kama ule. Asante sana.
Kuna mwingine jamani? Swali, karibu.
Mimi naitwa Goodluck, natoka EFM na maswali mawili. La kwanza kuhusiana na hii ripoti ambayo umesema.
Kwenye uchumi kuna kitu kinaitwa use other people's money. Kama kuna mahala kuna fedha ambazo ukizipata unaweza ukafanya shughuli zako za maendeleo, zitumie hizo.
Afu zako zitumie kwa ajili ya shughuli zako zingine. Ndio hiyo msemo wa use other people's money. Lakini nafahamu ni kwamba mradi wa Msimbazi ni mradi wa muda mrefu, ni mradi ambao ulianza toka mwaka 2017 kama nakumbuka vizuri, na nadhani hii ya sasa ilikuwa ni mwendelezo tu wa kuweza kulikamilisha jambo hilo. Lakini pia mnafahamu kwamba Msimbazi imekuwa na matatizo muda mrefu. Kwa hiyo tuombe tu kwamba mradi huu kweli utekelezwe, isije kuwa ni maneno kama maneno mengine mengine. Nadhani hilo ndio jambo la msingi zaidi la kuweza kuzingatia katika mradi wa Msimbazi, kama utatekelezwa kwa namna ile ambavyo umekuwa design. Sisi mwaka 2019 tulifanya mazungumzo na watu wanaokaa kwenye bonde la Msimbazi na waliibua masuala mazito sana ambayo kama yakitekelezwa kwenye huu mradi kwa hakika itasaidia sana, utakuwa mradi mmoja mzuri sana. Asante sana.